Mheshimiwa Rais, ni kama coincidence. Ulikuja wakati ule ukaanzisha mambo ya stima. Watu zaidi ya 5,000 wakaunganishwa stima. Leo umerudi tayari, leo tumezindua hapa, umezindua hapa, watu zaidi tena 2,000 wanaenda kupata stima. Wundanyi tumefurahi, hatujafurahi? Vigelegele kwa Mheshimiwa Rais jamani. Nimalize Mheshimiwa Rais, tukushukuru sana kwa hata mpango wa afya Taifa Care. Nataka nichukue hii nafasi kutangazia watu wangu wa Wundanyi, sote tujiandikishe. Sote tufanye nini? Usilalamike na haujajisajili. Sasa niwaombe tu, na nataka kuomba ofisi yangu kuanzia kesho tutasaidia county government kurejesta kila mwananchi wa Wundanyi ili kila mmoja wetu aingie kwa bima ya kitaifa, mambo ya afya tuyasuluhishe. Sawa jamani? Wangapi wanasema wanaenda kujiandikisha? Mwisho, Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana kwa mambo umetaja ya barabara. Ile barabara tumetumia tukienda Mwanguvi, Mheshimiwa Rais, imetengezwa kilomita 1, umeiona. Na najua una mpango. Na ni vile tu pengine leo hutaki kutuambia sana. Najua kuna mambo umepanga. Yule mwanakandarasi anadai kama 270 million arudi kazi. Na kama nimesikia fununu Mheshimiwa Rais, na najua utaisema, ni kama anarudi. Sasa niombe tu watangazie hawa wananchi kwamba kontrakta wa barabara ya Mto Mwagodi, Mbale, Wundanyi, Werugha, Mugange, Bura anarudi. Mungu wa mbinguni nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Wacha nipatie wengine waseme. Walimu wameniandikia barua na wanasema nikukabidhi. Hapa Wundanyi Mheshimiwa Rais, tuko na sehemu zinapata hardship hapa Mwatate na zingine na Mwavoi, Voi yote inapata hardship allowance. Hapa Wundanyi walimu hawakai, wakija wanaondoka kwa sababu hakuna hardship. Na tuko na sehemu za shida sana, kule chuma inatoka Kishushe, kule Paranga, Mlilo, wanasumbuliwa mpaka na wanyama wa msituni. Mambo ya hardship allowance Mheshimiwa Rais, nimekutajia siku nyingine, nitakutajia tena. Walimu wana shida ya hardship allowance hapa na Taveta na sehemu moja hapa chini inaitwa Ronge. Mungu wa mbinguni akubariki Mheshimiwa Rais, asanteni sana.